Maliza hapo. So another way ama another thing tutaongelea ni what are you supposed to carry? What are you supposed to pack? There's some things that you're supposed to pack, those are do's, and there's some things that you're not supposed to pack in your bag, those are don'ts. Zile vitu ambazo unafaa upack, zile vitu ambazo unafaa uingize ndani ya bagi yako kama unasafiri. Let's get to know that kama unaenda kwa ndege, ile ndege bana, kuna vitu ambavyo unafaa uingie navyo kwa ndege juu kule, ambavyo utaviweka kwenye pale kwenye kare yako pale juu pale. Kuna ile space ya kama umeketi kwa kiti, kuna pale juu unaweza ukaeka. Kuna vitu ambavyo pale vinaruhusiwa na vingine haviruhusiwi. Na bado still pia kuna vitu ambavyo utaviweka chini viende na luggage, yani vile ambavyo hutasafiri navyo ukiwa ndani ya ndege pale juu, hautaviona yani hiyo vitu na kwenye mizigo nyuma direct. Lazima ujue ni vitu gani hivi ambavyo unafaa uende navyo. Get to know that ukienda kwa check-in, kama una check in during check-in, hapa kwenye check-in ndo kuna kizunguzungu. Kwa sababu gani? Once ukipita na kitu ambacho hakifai kuenda kwenye ndege na umecheck in tayari, mzigo wako wa luggage umepitishwa, umeenda, wewe mwenyewe unajitembesha mpaka ufike kwa immigration, upite kwa immigration uende place ambayo sasa ndo utakuwa unaenda kwenye reservation area ya kungoja ndege yako uingie nayo uende zako, ambayo tunaita hiyo place ambayo unaenda pale kupumzika ukingoja hiyo ndege ikuje ikubebe uende zako. My friend, kama hapa kuna kitu ambacho pale mahali ambapo unavua viatu pale, unavua viatu, kama ni jacket unavua, kama una anything, simu nini, belt unavua hapo. Ukishafika pale mahali, kama uko na kitu ambayo umeibeba na hukuiacha ikaenda na luggage chini, ile kitu utakiacha pale pale kwa charity, utaamua kipeane kitu kinatolewa sadaka. It's easy as that. Hautaruhusiwa, hautakuwa tena na ile time ya kusema acha niviregeshe basi viende na chini. Watakwambia tu hichi ulifaa ukipeane kwenye luggage kule, lakini umesahau, kwa hivyo hichi itabidi ukipeana kwenye charity. What are these things? Things tuongelee kuhusu fluids, kitu chochote ambacho kina umajimaji, fluids, yani umajimaji fulani hivi, kitu chochote ambacho kina umajimaji. Let's talk about lotions, yale mafuta ya kujipaka, especially wanawake sana wamebeba sana mafuta ya kujipaka, either wewe uenda Kenya ama watoka Kenya uenda zako kule ambako waenda, kuna mafuta ambayo ni lotions ambayo haufai kuyabeba ndani juu ya ndege. Ukibeba kile kijibagi chako ama kihandbag chako, get to know kama una check in kule ndani after immigration, yale maji utayaacha pale. Kama ni juice umeibeba, it's either uikunywe umalize ama uiache pale. Kama ni asali ambayo umeibeba, kuna certain millimeter ambazo wamepeana, I think ni 200 milliliters, ambayo ukizidisha wanakwambia hii haifai. Kama ni perfume ambayo imezidi hapa, pia watakwambia uiache hapo hapo. So it's better vitu zote hizi unaweza ukaziweka kwenye luggage, ule mzigo, ule bag kubwa ile ambayo linaenda kule chini, ama hata kama ni kadogo kwenye zile ambazo unaziweka zinaenda kule chini zinatangulia, ambao unaenda patana nazo ukishafika. Zote hizi ukiziweka huko, kama ni asali, kama ni lotion, kama ni mafuta, kama ni nini, kama ni kisu chako umenunua utakwenda tumia nyumbani, everything unaweza ukabeba huko. Lakini kitu kama kisu huwezi ruhusiwa kupanda nacho juu, nail cutter hawatakuruhusu kupanda nayo juu. Needle, kitu kama sindano hivi ambayo ya kushonea hautakuruhusu. Any sharp object kama kalamu vile watakwambia pia uiache. Yaani wanajaribu juu chini ili waepushene vitu ambavyo vinaweza vikasababisha vita ama vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wewe uingiwe na yule shetani ufanye vitu ambavyo havistahili ukiwa ndani ya ndege ama ukiwa kule juu ya ndege. So all those things hawatakuruhusu. So kitu kama perfume, kitu kama lotion zako, kitu kama drinkings, hizo madrinks hizo, maji ya kunywa, juices, zote hizo hauruhusiwi kupanda nazo juu, not unless ziwe zimetoka place ambayo tunaita free duty. Sana sana ni free duty if I'm not wrong, eh? Duty free, sorry, ati free duty, duty free, right? Yes, kama imetoka kwa duty free unaweza ukainunua pale kwa duty free, na kwa duty free utakuwa na receipt yake, na ukipewa receipt yake basi utaweza kupanda nayo juu ya ndege, iwe ni pombe ama ni nini ni nini, Kama umeinunua kwa duty free, itakuwa na stika yake kuonyesha kwamba umenunua kwa duty free, na duty free sana sana unapata tu airport pale ndani ukishaingia. So hizo hazina maneno so far, iko listed na kuna receipt yake na iko na bag yake ambayo imekuwa presented, imeandikwa duty free, of which it's somehow a bit expensive, si kama umenunua product kule nje. So hizo ni vitu ambazo lazima ujue. Kama hautashika hapo, my friend, utaacha vitu vyako airport bure, useme umeonewa ama useme hujaambiwa. Let's talk about the last thing ambayo watu wengi pia wameuliza sana sana. This one, hii haikufaa kuwa hapa, lakini let's talk about it. Two way ticket, two ways ticket. Hii kama nimesema haikuingia hapa kwa hii topic yetu ya leo, lakini let me talk about it kwa sababu like four people as well wameniuliza hii swali. Two ways ticket from your madam, two ways ticket from your boss from Saudi Arabia. Sasa hapa acha nielezee kwa ufupi. Kuna wale wasichana wetu ambao wanafanya kazi Saudi Arabia. Wale wasichana hawataki kurudi zao pale kazini. They just don't want to go back to the same house ambayo yule mwajiri wao alikuwa either yawatesa ama alikuwa hateseki, yasikia raha, yapata kila kitu, lakini kwa nia yake amepata maokoto ambayo yataka akirudi zake nyumbani atafute kazi za nje ama atafute kazi kwingine ama atafute kazi nchi nyingine, lakini madamu wake ama bosi wake amemuinsist, amemlazimisha kwamba anataka amkatie tikiti mbili ya kwenda zake vacation nyumbani na bado amkatie ya kurudi. Sasa hapa kuna kizunguzungu kwa sababu wewe hutaki kurudi nyumbani, hutaki kurudi pale kazini, lakini madamu wako amekwambia atakukatia tikiti mara mbili uende urudi, na kumwambia uogopa, na bado still wasikia uchungu akikukatia tikiti mbili, hujui kama utakatazwa kwenda nchi nyingine ama hujui kama utapendelewa kwenda nchi nyingine, na bado uko na hofu ya kwamba wafikiri kama utakuwa ushamdhulumu pia, akikata tikiti nyingine pesa itaenda bure. Let's talk something about it. Get to know that after working for 2 years, after kufanya kazi miaka 2 kwa yule mtu, uwe wafanya kazi nje, it's either unafanya kazi nje ama unafanya kazi ndani ya hiyo nyumba. Kuna vitu ambavyo wewe ni kama benefits zako upewe. Shaelewana mpaka hapo? There are some benefits ambazo wewe pia kama umefanya kazi for 2 years unafaa upewe. Benefits hizo ambazo tunaziongelelea, two way ticket it's one of your benefit, ya kwamba ukifanya kazi miaka 2 kwa mwajiri wako ni lazima ukuwe na benefit, na hizo benefit yani faida, yani kama it's like how you going to put it, ni haki yako, ni haki yako wewe upewe tikiti mbili baada ya kila miaka 2. Ni haki yako upewe tiketi mbili ya kwenda nyumbani na ya kurudi. Utaamua mwenyewe kama utarudi ama hautarudi, lakini ni haki yako. Ukimwambia hautarudi, it's up to you, atakukatia moja, but kuenda kurudi ticket mbili ni haki yako upewe. Second thing, let's talk about benefit. Kuna pesa fulani ambazo mnapewa kwa sana sana zinaitwa end of service. End of service ni pesa fulani ambazo mtu akimaliza miaka 2 ama zaidi inakuwa calculated na unapewa end of service yako, kwa sababu labda hajakupa off ama kwa sick leave ulifanya ama hukufanya. So inategemea ulikuwa na off ngapi, na inategemea ulikaa na sick leave ngapi, na inategemea ulifanya kazi kwa muda gani, ndo inakuwa calculated end of service yako unapewa. So watu wengi sana wanakosea, unapewa pesa ya end of service, unakuwa kitangu unafikiria as if umepewa pesa ukasherehekee kwenu nyumbani. Hiyo si pesa hata amekupa kama sadaka, no. Hiyo ni pesa ambayo ni haki yako amekupa wewe kama wewe mfanyaji kazi wake, kwa sababu umemaliza contract yako ya 2 years, ndio maana amekupa hiyo pesa ya end of service. So hiyo ni haki yako, si kwa ati amekupa ati msaada ama amekupa sijui ati zawadi. No, that is your money ambayo unastahili kupewa. So let's talk about turudi hapa hapa kwa tikiti mbili. My friend, let me be clear that Mwarabu ukimwambia ya kwamba hautarudi kwa ile nyumba na umebakisha let's say one month ama more than a month, hata kama, my friend, huu mwezi utaona kama it's one year.
Ambao wanafahamu hiyo watakwambia. Mwarabu ukimaliza naye 2 years contract ama 3 years contract, anything that is, na amekwambia kwamba atakukatia tikiti, akili yako hiyo inasema kwamba hautaki kurudi pale ndani, nyamaza, just keep quiet. Akikwambia atakukatia tikiti, mwambie well and done, well fine, sawa, ukatie tikiti. Lakini ukimwambia madamu usinikatie tikiti ama please sir usinikatie tikiti ama don't book for me a ticket because I'll not come back, sitarudi tena mimi hapo, usinikatie tikiti, my friend, you'll see hell in that house, kwa sababu sasa watakuwa na kutumikia ama watakuwa na kutumia wakijua wazi ya kwamba we hautarudi, so hautakuwa one of their family members, kwa sababu wanajua wazi kabisa wewe utawakimbia na hautarudi. So mruhusu, mwache. Kama nakukatia tikiti mbili, mwache ukatie, kwa sababu ni haki yako, utakuwa haumdhulumu. Na ukienda zako nyumbani, utaamua wewe mwenyewe either utarudi pale ama hautarudi, utafuata process. Na akikukatia tikiti mbili, kumaanisha contract yako hata icancel. Let me be clear over there. Kumaanisha contract yako hata icancel. Na because contract yako hata icancel, ile nchi ambayo uko, the country that you are, either ni Saudi Arabia, Qatar, Oman, Iraq, nchi yote ile, kama contract yako hata icancel, get to know that hautaweza kusafiri na mtu mwingine kwa ile nchi. Ushaelewana? Kama uko Saudi Arabia na contract yako haikukanseliwa, mtu amekukatia ticket mbili, tuelewane hapa, amekukatia tiketi mbili ya kwamba utaenda zako nyumbani na urudi, alafu wewe uende, lakini kurudi usirudi. Inamaanisha kwa hii nchi ambayo uko, either ni Qatar ama ni Saudi Arabia ama ni Iraq ama ni Oman, sijui kokote huko, hautaweza kurudi kwa ile nchi ile ile mpaka hii contract iishe, hii contract iishe. Lakini ukitaka kwenda kwa nchi nyingine tofauti na ile ambayo ulikuwa, utaenda vizuri bila shida yoyote. Either kama ulikuwa uko Saudia na utakwenda Qatar, utasafiri. Kama uko Qatar utakwenda Saudia, utasafiri. Lakini kama uko Qatar alafu contract yako haijaisha kwa sababu umekatiwa tiketi ya kurudi, kwa sababu akikata tiketi ya kurudi kumaanisha ameexpand ile contract yako, meaning hauwezi ukaenda kwa mtu mwingine, lazima urudi kwa mwajiri huyo huyo. So guys, we have to be very careful. Tumeongea mambo kidogo, lakini mambo mengine ambayo ni ya muhimu sana ambayo lazima we uyashike, na yoyote yule ambaye yuko karibu kusafiri, either au yatoka nyumbani vacation yarudi, ama ni mgeni kutoka nyumbani yarudi, ama ni huku yaenda zake kule, ni vitu ambavyo lazima viko kwa akili na uvitie maanani, kwa sababu isikue kama unasema mimi ni mtu mzoefu, najua tayari kila kitu kuhusu kusafiri. There's something ambayo tujaongelea ambayo tutaongelea baadaye next time about the punctuality time ambayo unafaa usafiri kuenda pale airport kusubiria ndege yako. And guys, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.